Hamisa Mobetto ana trend mtandaoni sasa hivi. Hii ni baada ya clips kusambaa mtandaoni ambazo zinaonyesha waandishi wa Dizzim Online ambao walikwenda katika duka lake la Mobetto Styles kwa ajili ya kufanya naye mahojiano. Walienda kama surprise, kamera ziko on, mtangazaji anamhoji na mambo kama hayo, akaingia dukani, na kwa sababu ilikuwa ni kitu cha kushtukiza na pengine alikuwa hajajipanga kama unavyojua tena, akawa amekataa kuzungumza na akajificha kabisa wasimuone. Akawa anawaambia kwamba walichokifanya sio jambo la busara kwa sababu wanawakwaza wateja wake na vitu kama hivyo, na kwamba yeye hapendi kuzungumza. Na wao wanasema kwamba walikwenda kuzungumza naye kwa ajili ya kutaka kujua kuhusiana na wimbo wake ambao ameurekodi uitwao Madam Hero. Kwa hiyo ametrend sana mtandaoni, na hii ni video ambayo imesambaa ikimuonesha mwandishi mtangazaji Dini Nasoro akiongea naye akimuuliza maswali hivyo hivyo licha kwamba alikuwa amekataa kuzungumza. Sasa hicho ni kitendo ambacho kimemkera sana Hamisa, na ametumia Snapchat kuelezea kusikitisha kwake, lakini vile vile kutoa angalizo na onyo kwa waandishi wa habari kwa ujumla. Amesema, "Dear waandishi wa habari, tafadhalini heshimuni duka langu la Mobetto Styles, cause ni sehemu ninayojipatia riziki na sio sehemu yenu ya kuja kunitafuta kila mkiwa mna interview mnataka nihoji. I do not do any interviews kwa my shop, na siku ikitokea labda naongelea bidhaa zangu au nazindua collection mpya, na si sehemu ya kuja kuniuliza kila mnalolisikia. Heshimuni ofisi za watu kama zenu zinavyoheshimiwa." Vile vile katika Instagram ameandika, "Waandishi mmezidi jamani, mnatakiwa mheshimu ofisi za watu. Sidhani kama nyie hapo ofisini kwenu mtu anaweza kuja tu kama anaenda chooni. Kindly respect sehemu za biashara za watu wengine, cause nina wateja hapo dukani wa kila aina na wengi wao hawapendi mapicha mapicha. Msiniharibie kazi kisa mjibusti nyie, vibarua vyenu viwe imara." Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetrend sana katika Instagram, na yeye vile vile Hamisa Mobetto ameonyesha kukerwa na kitendo hicho. Una mtazamo gani kuhusiana na taarifa hiyo? Tupia komenti yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.